Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanaulizana bwana kwamba vipi kuhusiana na HELICOPTER ya DIAMOND Platnumz, kwa sababu hii HELICOPTER inaonekana ina shida kidogo. HELICOPTER hii inaonekana kuna tatizo kidogo, na watu wengine wameanza kufika mbali zaidi, wanasema labda DIAMOND Platnumz alitupiga, labda DIAMOND Platnumz alituingiza cha kike, na wale wanawake labda waliingizwa cha kiume, kwa sababu HELICOPTER imeanza kutangazwa kwamba bwana ipo inakuja toka sasa hivi inakaribia kufikisha miezi 2, lakini HELICOPTER haifiki. Kila wanapotangaza HELICOPTER imekaribia kufika, lakini HELICOPTER haifiki. HELICOPTER iko wapi? HELICOPTER hiyo inatoka wapi? Private jet ambayo DIAMOND Platnumz anasema amenunua kwanza before hajanunua HELICOPTER iko wapi? Yaani ni kitu ambacho watu wengi sana wanajiuliza pasipo kupata majibu, mpaka watu wanaanza kuamini yale maneno ya Mange Kimambi kwamba inawezekana kwamba zile ndege ambazo DIAMOND Platnumz anasema amezinunua sio za kwake, labda kweli ni za Rostam Aziz, kwa sababu mbona hazifiki, mbona hazipo? Juzi kati hapa BABUTALE aliweza kufanya interview na kusema HELICOPTER ya DIAMOND Platnumz ina wiki moja inafika hapa Tanzania, yani baada ya wiki moja inafika hapa Tanzania, lakini sasa hivi tumekaribia kufikisha mwezi mzima toka ametuambia HELICOPTER hiyo ina mbele tuhesabu wiki moja tu itakuwa imefika. Sasa hivi tumekaribia mwezi mzima HELICOPTER haifiki. Sio tumekaribia, mwezi mzima umeisha, HELICOPTER haifiki. Sasa watu wameanza kuulizana, HELICOPTER vipi? Mbona haifiki? Ni ya mchongo vipi? DIAMOND Platnumz bwana kupitia akaunti yake Instagram mpaka sasa hivi hajaongea chochote kuhusu HELICOPTER. Wabongo amekuja kusema kwamba wiki ndo hiyo inaisha, HELICOPTER bado haijaja. Akaja akasema ila jamani, BABUTALE alituambia baada ya wiki HELICOPTER itakuwa imefika Tanzania. Wiki haijaisha tu bado mpaka leo. Akaja akasema itakuwa imekwama inakotoka, wende inadaiwa tozo. Mwingine akaja akasema tulieni nyie, kama mzigo upo njiani unaweza hata safirisha mzigo wa nguo tu ukaambiwa baada ya miezi 2 itafika, lakini inapita miezi hata mitatu ndo inafika. So ni kitu cha kawaida kwa wafanyabiashara. Huyu hapa amekuja na mawazo hayo kwamba bwana tutulie tu, HELICOPTER inawezekana iko njiani inakuja, kwa sababu katika usafirishaji kuna mambo mengi. Unaweza ukasema HELICOPTER inafika baada ya siku kadhaa, lakini isifike kwa huo muda. Kwa sababu kwamba bongo bwana, hapo utaona asubuhi umeshinda hapo, utaona asubuhi unashinda njaa ili ununue bando uangalie kama DIAMOND Platnumz kanunua HELICOPTER kweli. Akuweka emoji za kucheka. Inawezekana. Sasa hivi mitandao ya kijamii bwana imekuwa na kasi kubwa sana. Mtu anakuambia bwana, ni bora nishinde njaa lakini niwe na bando niingie mtandaoni. So nikishazoea pia, ukisha kuwa addicted wa mitandao ya kijamii ni kama vile mvuta sigara. Mvuta sigara pia yupo tayari maana yake ashinde njaa, lakini sigara asipopata kwa siku ni shida sana kwake. Ni shida sana kwake. Kwa hiyo ni mtu ambaye anathamini sana uvutaji wa sigara, lakini si ugali, si wali, si chakula kwa ujumla. Mwingine akaja akasema kwamba na huku Raila Odinga hajapita katika uchaguzi uliopita. Sasa utajuaje kama Raila Odinga karudisha milioni 2 mpaka 5 yake aliyompa DIAMOND Platnumz? Mwingine akaja akasema kwamba kaka mpenda sifa sana huyo, yani unakuta hata ndege haipo. Yakaja akasema tulia wewe mtu wa kijijini. Akaja akasema unaumia ukiwa mji gani wewe, kwa sababu kwamba kwani unamdai. Mwingine akaja akasema kwani mnataka jamani kumpangia nini? Mwacheni, HELICOPTER ataileta kwa muda wake anaotaka yeye. Kwa sababu kwamba kwa hiyo huna mambo yako ya kuwaza mpaka ukumbuke ya watu.
Mimi nimeshasahau kozi, nina mambo mengi kichwani. Watu mnajiweza bwana. So huyu hapa anasema watu ina maana hamna mambo ya kufanya kiasi hicho mpaka mnaanza kukumbuka mambo ya watu. So yeye anasema kwamba mimi na mambo mengi sana kichwani, siwezi kuwaza kukumbuka mambo ya Diamond Platnumz kununua HELICOPTER. Haya bwana. Mwingine akaja akasema Diamond Platnumz ni mwongo sana, kwa sababu kwamba labda si alisema atasherehekea siku yake ya kuzaliwa na ndege zake. So huenda tusubirie hiyo tarehe 2 mwezi wa 10. Mwingine akaja akasema kwani mnampangia maisha? Yakaja akasema kwamba Tanzania bwana, kwa hiyo na hiyo kazi yenu pia kujua mambo ya watu. Mwingine akaja akasema yani ukisoma hizi comment utagundua watu wanamuabudu sana huyu jamaa. Sijafikia level hii mimi ya ujinga namna hii. Anasema kwamba lakini kitu cha kuweka akilini, atakayenijibu vibaya akatukana pale. Akaja akasema wiki haijaisha bado masaa kadhaa tu. Mwingine akaja akasema kwamba mbona unawakumbusha sasa, kwa sababu kwamba du aitoe wapi bwana, hana chochote huyo. Kwa sababu kwamba anatoa kwenye wiki ya birthday yake the coming week, nachojua right. Mwingine akaja akasema HELICOPTER sio kama motorbike. Unaenda kuchukua hii inataka kwamba unaenda tu kuchukua hii inataka process brother. Mwingine akaja pia akasema kwamba una haraka ya nini, tulia, ndege iko inakuja. Kwa sababu kwamba inabidi akachunguzwe afya ya akili, kama hivyo anatumia muda mwingi sana unatumia muda mwingi sana kufuatilia maisha ya mwanaume mwenzako. Haya, hata asipoleta kabisa, effect yake kwako ni nini? Kukosa umbea. So ndo hivyo, watu hapa wameweza kucomment comment zao mbalimbali kuhusiana na hiyo issue ya Diamond Platnumz kuleta HELICOPTER na HELICOPTER bwana haifiki na nini. Ndo hivyo watu wanaulizana sana. Kwa comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.